Saketi hii ni saketi ambayo inakupatia option ya kucontrol umeme kwa kutumia simu. Yaani ukipiga simu kwa mara ya kwanza umeme utawaka, ukija kupiga simu tena kwa mara ya pili umeme utazima. Ukituma message kwa mara ya kwanza umeme utawaka, ukituma message tena kwa mara ya pili umeme utazima. Vile vile ukituma tafadhali nipigie mara ya kwanza umeme utawaka, ukituma tafadhali nipigie mara ya pili umeme utazima. Sasa leo tuangalie sio control si tu kwa kupiga simu na kuzima. Also ukitega alarm kwa ikipiga mara ya kwanza au zile tunaita au, nini automatic power on. Kwa itakavyojiwasha mara ya kwanza umeme utawaka, ikiwasha mara ya pili umeme utazima. Au kaweka alarm, ikapiga alarm ya kwanza pengine saa 12 jioni umeme utawaka, ikapiga alarm saa 12 asubuhi umeme utazima. Kwa hiyo hutakuwa haina haja ya kuweka photocell. Leo tuangalie kuwa hii circuit pia inaweza kukupa taarifa kwa uko mbali, maana ya kuweka hii simu sasa. Kwa endapo utakuwa mbali, mwizi ikitokea pengine amefungua mlango wako au ukagusa drawer yako, wewe inabidi upate taarifa na majirani wapate taarifa. Watapataje taarifa? Ngoja tuangalie. Hiki ni kifaa ambacho nitafunga pengine kwenye mlango wangu au kwenye drawer yangu. Ila pindi nitakapokuja kufungua huu mlango itabidi sasa ndo hapo taarifa ipatikane. Kwa mfano, nafungua huu mlango. Huu ni mlango ambao tuseme unakuwa umefunga hichi kifaa. Kitu cha kwanza ambacho kitatokea, hii tuseme itakuwa ni taa pengine ya alarm. Utaweka alarm au the way itakapoanza kupiga kelele majirani watapata taarifa, lakini na mimi ndio mbali itabidi na mimi nipate taarifa. Simu itaanza kuita. Kwa hiyo simu ikianza kuita mimi nitafahamu tu kuwa huko nyumbani huko mambo yashaharibika tayari. Kwa hiyo hapa nitaandaa alternative kwa kuna circuit nyingine unaweza ukainject. Kwa hizo circuit maana yake itakuwa inahusiana na protection, utajua utaweka circuit gani. Lakini kwa mimi nimefikia hapa kuwa nikiwa mbali nitapata information. Nitakata simu yangu, lakini alarm itaendelea kupiga na mimi nitaendelea kufanya utaratibu mwingine. Aidha kwa kupiga simu kwa kutumia hii simu. Maana yake hii simu the way itakavyo ikiendelea kuita maana yake itanizuia kufanya vitu vingine. Lakini simu na option ya kuikata, lakini nyumbani kule alarm itaendelea na kelele zitaendelea kupiga vile vile. Kwa hiyo majirani watakuwa wana aware kunisaidia. Ni hivyo tu.